Mtazamaji wa Lokoma TV, hule msafara wa mashabiki, wanachama na wale wafia bendera wa klabu ya Simba tayari umeshaingia katika jiji la Dar es Salaam katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi inayoongozwa na jemedari mama yetu Samia Suluhu. Hili ndilo basi ambalo limetoka Kampala nchini Uganda kwa Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Lakini sasa hapa ni Shekilango jijini Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba kifua mbele wamerudi na alama tatu muhimu na goli moja muhimu. Simba wamepata alama tatu za kwanza kwenye makundi shirika barani Afrika kwenye Champions League ya Afrika, lakini pia wamepata goli la kwanza kwenye makundi barani Afrika. Tupo na mashabiki waliokuwa sehemu ya msafara huu. Huyu si mwingine ni mwanadada jasiri kabisa Agnes Simba, Agi mwenyewe. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, pole na safari.
Asante sana.
Hongera kwa ushindi.
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, wana Simba wamewapokea kwa furaha kubwa. Alama tatu za kwanza kwenye makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini pia goli la kwanza. Wakati mnaondoka hamkuwa na shangwe kubwa sana, lakini mmerudi mmepokea kama wafalme. Nini kinachofuata kwa klabu ya Simba sasa?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumeenda salama na tumerudi salama, tumepata ushindi na kikubwa sisi tulichokuwa tunakitafuta ni pointi tatu na tumeweza kukipata. Na kama unajua kwamba timu yetu imeanza kwenye hatua hii ya makundi haikuanza vizuri, tumefungwa mechi mbili na hatukupata hata goli moja. Kwa hiyo hii mechi ambayo tumeenda kucheza Uganda imetusaidia sisi pia kuleta morali na kuleta amsha na kufanya kuturudisha mchezoni. Kwa hiyo kwetu sisi ni nafasi kubwa na tunashukuru pia klabu yetu ambao wameweza kutoa gari, tumeweza kuchangia nauli zetu na tumeweza kwenda Uganda, tumerudi. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha na kupata pointi tatu ni furaha. Nafikiri kuanzia hapa sasa kuendelea mbele tutafanya vizuri zaidi kwa sababu tayari tuna ile morali tayari, tuna confidence tayari, tumepata ushindi. Huu ushindi unaleta nguvu sisi kuelekea kwenye mchezo ujao.
Wakati mko safarini mnakwenda, mlikuwa mnazungumza nini? Kama inawezekana au ingekuwa ngumu, au ushindi kwenu umekuja kama kitu ambacho hamkukitarajia sana?
Tulikuwa na wasiwasi pia, hatukuwa na furaha sana, lakini tulikuwa tunaamini kupitia timu yetu kwa sababu ni timu kubwa. Tunaamini kwamba timu kubwa inafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba tutaenda kufanya vitu vikubwa huko ambako tunaenda. Kwa hiyo tulikuwa tuna wasiwasi ambao ni kwamba tulikuwa na ile huzuni ya kufungwa mechi mbili. Tulikuwa tunaenda kwenye timu ambayo wenyewe walikuwa na pointi moja, sisi hatuna pointi yoyote. Kwa hiyo tunaenda kucheza ugenini. Ule uwanja ni wa kwao, pale nyumbani kwao. Wana advantage ya kila kitu kuliko sisi. Kwa hiyo hiyo kidogo ilikuwa inatupa wasiwasi, lakini kwa imani tulionayo kwa timu yetu ni timu kubwa. Simba ni kubwa kuliko Vipers. Simba tayari kwenye mashindano haya ina mafanikio makubwa kuliko Vipers. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaenda kufanya vizuri na tutapata ushindi kupitia sisi mashabiki tuliokuwepo. Tumeanikiza, tulikuwa pale sisi ndo kama wenyeji kwa sababu tuko wachache, lakini amsha yetu ilikuwa kubwa sana kuliko wao ambao ni wenyeji. Kwa hiyo kwetu sisi ilitutia nguvu na tuliweza kuhamasisha na Mwenyezi Mungu ametujalia tumerudi na pointi tatu, ndio kitu muhimu.
Hakuna kupoa. Mchezo unaofuata ni nyumbani dhidi ya Vipers hawa hawa. Na ukitazama kundi baada ya kupata ushindi Uganda, kundi limekuwa kama la mtego hivi. Simba matumaini yanaonekana yameibuka tena. Maana alama tatu, wako nafasi ya tatu wa juu, nafasi ya nne, wa kwanza na pointi zake za kutosha 7. Nataka uniambie sasa Vipers, namna ambavyo mnamsubiri hapa, nini ambacho kitaongezeka zaidi ya kile cha Uganda ili mpate matokeo hapa Tanzania?
Sisi tunamkaribisha aje Tanzania. Tumecheza nao kwao, tumewaona ni timu ya namna gani. Ni timu nzuri of course, ni timu ambayo inapambana, ina wapambanaji, lakini sisi tunaozidi kwenye uzoefu na nafikiri tutakuwa nyumbani na tuna advantage kubwa ya kucheza nyumbani. Na ukiwa na advantage ya uwanja wako wa nyumbani, manake una nafasi kubwa ya kupata ushindi kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tarehe 7 tutakapocheza na Vipers tutapata ushindi na ili tujiweke kwenye nafasi nzuri ya sisi kupita kwenda hatua ya robo finali. Kikubwa ambacho sisi tunaomba kwenye kundi letu, tunataka Raja ashinde mechi zake zote. Yaani Raja apige mtu nje ndani apige. Yeye ashinde za kwa sisi tayari alishatufunga.
Kwa hadi nyinyi mpigwe.
Sisi tunajua tukienda kule, sisi tukishinda mechi zetu za nyumbani, tuna mechi tatu, tukishinda zote.
Nje ndani hii bado ugenini.
Tuna mechi mbili. Tukishinda zote tayari sisi tuna pointi 9. Yeye akija akishinda za kwake zote, hata na sisi tukienda kule maybe hata tukapata pointi moja au kama akitufunga ikitokea, kwa sababu ni timu ambayo tunaheshimu, ni timu ambayo inacheza vizuri, ni timu ambayo imekamilika. Umenielewa? Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakuwa kwenye ile nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwenye kundi ni gumu mpaka sasa ni gumu, lakini Tukishinda mechi yetu ya tarehe 7 dhidi ya Vipers, tukiwafunga tayari tuna pointi 6 na tayari tunajiweka kwenye nafasi nzuri. Tukikutana na Horoya akija nyumbani kwetu tena tukampiga, tayari tuna pointi 9, tumejiweka kwenye nafasi nzuri. Raja akimpiga Horoya, Raja akimpiga Vipers, tayari mchezo umeisha. Sisi tunavuka, tuna qualify kwenda hatua ya robo final. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunakiomba na ndicho ambacho tunakitarajia. Mpira ni mahesabu na apply mahesabu ndo kama hivyo ili sisi tuweze kuvuka. Manake tukisema sasa tumuombe Raja afungwe, hao wengine wapate point, manake sisi hatuwezi kupata nafasi ya kuvuka. Kwa hiyo lazima tuombe yule ambaye yuko juu yetu tayari, yeye aendelee kuwa juu, awafunge hao wengine ili sisi mechi zetu za nyumbani tushinde zote, afu tuingie nafasi ya pili, tunaenda robo finali.
Kumekuwa na maneno maneno wakati nyinyi timu iko Uganda, huku watu wanaanza kuitisha mikutano, baadhi ya wanachama mashabiki wa klabu ya Simba wanaung'onga na kunyosha kidole uongozi wa klabu ya Simba. Yameanza kuwa mengi huku, mnakwenda kwenye mashindano ambayo mnahitaji kuwa kitu kimoja. Neno lako ni lipi kwa wanachama wenzenu wa klabu ya Simba?
Mimi nachotaka niseme tu kwanza kwa viongozi walioko madarakani, kikubwa ni kuleta umoja. Unajua sisi tumetoka kwenye uchaguzi. Hakuna uchaguzi wowote ambao unatokaga salama. Sio tu uchaguzi wa vilabu, hata uchaguzi wa nchi. Hakuna uchaguzi ambao unatoka salama. Sio kila mtu atakubali matokeo yaliyotokea. Sio kila mtu anaweza akakubali ile hali ya halisi iliyokuwa imetokea. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachoomba kwa viongozi wetu, kwanza kama tulivyowaona Uganda walianza kwa pamoja, kuna wengine tumeona wako pamoja, basi na hao wengine walioko Dar es Salaam ambao wameitisha vikao na mambo mengine, hebu wawakusanye wana Simba wote tuwe kitu kimoja. Tunasema Simba ni nguvu moja. Ule umoja wetu tunautaka tuone kuanzia juu mpaka unashuka chini. Kwa hiyo hatutaki kuona haya matabaka, kila mtu anakuwa na la kwake, kila mtu anasema hiki, anasema hiki. Sisi tunataka umoja kwenye timu yetu. Sisi tunataka mshikamano kwenye timu yetu. Kwa mfano sisi mashabiki, sisi ndo watu wa chini kabisa huku. Sisi ndo tunaumia. Haya yote yanatokea huko, sisi ndo tunapata maumivu makubwa. Sisi ndo tunatembea mitaani, tunakutana na mashabiki wenzetu. Sisi ndo tunazomeana huko mitaani. Sisi ndo si barabara nzima tunakuja. Jana ndugu zetu wamedraw kama vile wameona wameshinda, wanatuzomea tena. Wanasahau kwamba haya ni mashindano. Alafu wanakwambia eti hatulingani point. Sisi tuna point 4, kwani tunacheza mashindano yanayofanana? Sisi tuko Champions League, tuko mashindano makubwa ya vilabu, vilabu bora.
Yanga.
Wao wako kwenye kushirikishwa huko.
Yanga.
Wao. Lakini leo wanasema eti wao wana pointi nyingi. Tunacheza mashindano ambayo ni tofauti. Sisi tuko Champions League, wao wako Confederation. Na kule walisema ni kombe la losers. Kwa hiyo wako kwenye kombe la losers. Kwa hiyo tunatofautiana. Kwa hiyo kikubwa mimi nachoomba waitane, wawekane sawa. Sisi tunachotaka ni furaha, tunataka ni umoja, tunataka ushindi kwa timu yetu, tunataka kila kitu kiende vizuri. Yeah.
Nikutakie mapumziko, maana najua umechoka.
Tumechoka sana. Safari ni ndefu. Tumeanza safari jana saa 11 kamili alfajiri mpaka saa hizi ndo tunafika hapa. Unajua kwamba ni mbali, safari ni ndefu. Na kwa kweli tumechoka na tumechoka sana, ila ukiwa na ushindi uchovu, tungekuwa tumefungwa hapa labda saa hizi tusingekuwa tunaongea. Kwa hiyo kwa sababu tumeshinda basi na uchovu unapungua. Tushazoea safari, tunasafiri, tunasupport timu yetu, kwa hiyo tutapumzika, mambo mengine yataendelea.
Asante sana.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.